Mwemba, lakini maarufu kwa jina la Mwijaku, mzaliwa wa Tanzania, Kazuramimba mkoani. Nimekuja mjini kutafuta na ninaendelea kutafuta. Kwa hiyo tuko hapa pamoja na nitaendesha shughuli mwanzo mpaka mwisho. Naomba nitoe angalizo watu wa blog hapa, mnisikilize vizuri sana. Muda sio mrefu tutakwenda kuanza kuzisikiliza dakika 20 za Maua Sama. Sisi tunajua mnatafuta ugali. Sasa zile nyimbo wakati una rekodi nyimbo ikienda kule kuna copyright. Hatutaki baadaye uanze kuandika email sijui kuanza kupiga simu wakiwa wameblock account yako. Kwa hiyo kwenye nyimbo pale mtaangalia namna gani ya kufanya ili na nyinyi msiingie kwenye matatizo. Zile ambazo tutasema tutaziruhusu muende nazo tutawapa utaratibu, lakini mtaanza kuzishare kuanzia saa 6. Mmenielewa watu wa blog eh? Angalizo hilo, tutakapoanza kuzisikiliza muwe makini. Lakini kabla ya kuendelea, hichi ndio kipaza sauti chetu. Najua sijajua sauti zenu zitakuwaje, lakini nataka nichukue nafasi hii kwanza kumuinua mdau, meneja wa wasanii, meneja wa msanii mkubwa kwenye hili tukiwa tunaenda kwenda kulishuhudia na kwenda kusikiliza dakika 20 za Maua Sama. Kitu gani anategemea yeye kama mdau wa mziki, kitu gani anakitegemea? Naomba nikuinue ndugu yangu Aidan kwa sekunde chache, ujio wako, kitu gani unakitegemea, mahusiano yako yakoje na Maua Sama, wewe umevutiwa na nini? Karibu.
Sio tungesikia kwanza nyinyi.
Kabla kusikiliza, ukisikia utakuwa ushapata cha kuongea. Maana ukisikia utasema track namba fulani imenikuna, ule ni kwa uongo, unafiki. Mtu kacheza nyimbo anasikia track namba fulani imenikuna sana. Anza kuzungumza kabla hajazisikiliza. Aidan huyo.
Habari zenu jamani.
Salama salama. Toa sauti kidogo.
Mimi naitwa Aidan. Kwani mic yako haifanyi kazi?
Ndio hivyo hapo ndio tunafanya vizuri. Wewe endelea.
Mimi naitwa Aidan, ni meneja wa Alikiba natokea Kings Music. Nimekuja hapa kwa sababu mimi na Maua tunafanya kazi pamoja. Inawezekana katika hicho unachoenda kwenda kukisikia kukaa kuna kazi ambayo ameshirikiana na mmoja wa wasanii wangu.
Kwa hiyo tutegemee lolote pale.
Lolote linaweza likatokea
Mahusiano yako na Maua ni kwenye kazi.
kwenye kazi tu.
Huyo ni meneja wa Ali Kiba, mfalme wa mziki Tanzania na Afrika. Amesema matarajio yake, lakini anategemea pengine tunaweza kusikia katika nyimbo miongoni mwao zikawa za ndugu zetu ambaye yeye anawasimamia kikazi. Yuko mtangazaji hapa pia anatoka Wasafi, kijana wangu, vijana wetu, Bwana Ommy, mahusiano yako na Maua, lakini hichi anachokifanya Maua na mategemeo yako katika hichi tunachoenda kukifanya leo, una ujumbe gani kwa Maua na kwa wasanii kwa ujumla, kwa sababu leo tutakuwa nao baadhi yao, wengine wapo watapata hizi clip. Una ujumbe gani kwao? Karibu. Japo sauti yenu unaijua tena.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Mahusiano yangu na Maua ni kwenye kazi zaidi. Hatuna mahusiano mengine tofauti na hayo. Mimi nikiwa kama mtangazaji na yeye akiwa kama msanii. Maua nimemfahamu toka safari yake ya muziki inaanza, na kila mara amekuwa anakuwa kwenye sanaa yake, na leo hii nategemea kusikia mambo mazuri, kwa sababu kwa Maua kuna time kama alitake break hivi, nadhani kama mwaka mmoja alikaa kimya. Kuna vitu alikuwa anapitia, na comeback yake kubwa aliifanya kupitia ngoma yake ya Zai, moja kati ya ngoma kubwa, ngoma kali ambayo ilifanya vizuri, ikampeleka Maua Sama kwenda number 1 trending on YouTube. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kikifanya vizuri. Haikuishia hapo, akafanya Baba Jenny, and this time akafanya Baba Jenny the remix, ngoma kali sana na Nay wa Mitego. So comeback yake ni major comeback. Kwa hiyo leo hii inategemea kutakuwa kuna mambo makubwa. Maua yuko na Mwana FA, yuko na Mac, moja kati ya mtu ambaye anamuongoza vizuri, lakini yuko na mmoja kati ya my brother, one of the best producers in Africa we have in Tanzania. My brother right here, Hami B. Ametengeneza hit and hit and hit and hit. So nikimuona Maua Sama na Hami B wakiwa wana cook vitu, you know whatever comes out of B hit, it's a hit. Actually it's a global hit. So nategemea kuona mambo makubwa usiku wa leo.
Asante sana, nategemea kuona mambo makubwa. Maua, naomba usikilize vizuri tunapozungumza, tunavyochambua, kwa sababu mategemeo ndio kije kile ambacho tunakuja kukiona. Na niwaambie tu bado ndugu zetu na watu wa karibu wa Maua wanazidi kujongea. Kwa wakati tunaendelea kupata riziki, kabla tujaanza kusikiliza, basi tutakuwa tunaanza kupokea wenzetu tutaendelea kuwa nao. Tumemsikiza hapo ndugu yetu the MVP, anakuambia kabisa anapokuwepo Hamibi na Maua basi kunatoka hit. Kwa hiyo tutegemee jambo zuri usiku wa leo, tutegemee jambo jema. Lakini ninaye, na mimi nachukua randomly, ninaye dada yangu mpendwa Zamaradi Mketema. Zuri zaidi kutoka kwake ni mdau wa mziki. Nimeishi naye THT miaka 8. Kuja ingia toka ingia toka, maana yake anaujua mziki. Mbali na kuujua mziki, anajua haso za mziki, unapita njia gani, unapita njia gani. Yeye atatupa maneno mawili kwa Maua Sama. Maua kafika pale ambapo unahisi msanii mkubwa anatakiwa kufika. La pili, unawaambia nini watoto wa kike hasa katika hustling za mziki kama anazopitia Maua Sama? Karibu Zamaradi, dada yangu mpendwa. Kipaza chetu kidogo najua, utuvumilie
Nafikiri niende moja kwa moja.
kabisa.
Ya kufika amefika, of course.
Kufika kafika.
Amefika. Na
Hongera Maua, umefika unaambiwa. Dada yako sauti hana kidogo.
lakini pia sana sana sina cha kuwaambia, ni kuwapongeza tu wasichana wanafanya vizuri sana sasa hivi, na sioni hata tofauti kati ya msichana na mvulana kwa sababu mbio ni zile zile, na wengine naweza nikasema hata wako juu zaidi ya wanaume. Kwa hiyo hata hilo swala la gender sipendi kuliongea sana kwa sababu kazi ni kubwa kuliko hata jinsia ambavyo tunazipeleka.
Kazi ni kubwa kuliko jinsia.
Maua ni moja kati ya wasanii ambao nimeanza kuwasikiliza muda mrefu. Nilikutana naye baada ya kusikiliza nyimbo yake zaidi kama miezi 8 au mwaka, na kwa hiyo mimi nili fall kwenye talent ambayo alikuwa nayo, and then baada ya kukutana naye nimegundua ni mwanadada mwenye kipaji cha aina yake, kwa sababu wakati wowote ukimsikiliza Maua kuna utofauti ambao unakutana nao. Nimepata bahati pia ya kusikiliza kazi nyingine ambazo alishawahi kuzifanya before lakini hazijatoka hewani. Nimegundua ana uziada wa pekee, na wakitokea wasanii wengine wa kike ambao wanafanya kama Maua, najua mziki utaenda mbali sana. Ni ngumu kusema Bongo Flava ifanyeje. Nafikiri tukienda kwa kile ambacho anakifanya Maua, she's smart, anajua anachokifanya. Maua Sama ni moja kati ya artist ambao wana adabu sana, I can say that, sijui niseme hivyo, yani ana respect kwa watu wote ambao wanamzunguka. It doesn't matter ni DJ, ni msanii mwenzake, ni presenter, ni promoter, lakini unamuona kabisa kwamba ana respect wale watu ambao wako mbele yake, wanasababisha kazi yake isonge mbele. So hicho ni kitu ambacho kimemtengeneza sana Maua Sama. That's why naona watu wote tunakusanyika hapa na ni watu muhimu kwenye industry, so inazungumza jambo. So nategemea kwenye hiyo sinema nikutane na masinema mengi mengi, yani unajua zile, yani varieties ya mziki tofauti, kwa sababu ana talent, anafanya R&B, anafanya zouk, anafanya reggae, so she's good. Nategemea design hiyo ya mziki kwenye EP yake. Yeah.
Tunategemea Maua. Dada amesema kuna vitu tunategemea kwa dakika 20 tunaanza kuzisikiliza. Na mimi pia I hope so. Tunategemea vitu ambavyo vitatupa ladha tofauti na vile tulivyokuzoea. Mimi kama sasa hivi, na mimi sasa hivi Bwana Dazi nishakuwa nguli kwenye utangazaji na mchango wangu, najua kipindi kile tunapishana pale kidogo, ukaambia jitahidi kukua, najivisha tu viatu, nishakuwa nguli. Moja ya vitu ambavyo nimefuatilia hasa ninapoanza burudani ya kwanza, ninapokuwa katika Leo Tena, huwa nikipata nyimbo yake ya Maua basi huwa inakupa content ya kufungua kipindi. Kwa hilo nikupe hongera. Hongera sana. Binadamu, narudia tena, huwezi kupewa vyote, lakini sauti Mungu amekupa. Sasa wakati tunakuja kuendelea mtu mwingine, naomba tusichoshane. Msinichoshe, nisiwachoshe. Japo tutakuja bado tuna safari ndefu. Nataka tusikie track yetu ya kwanza ambayo kwa mara ya kwanza atakwenda kuintroduce ndugu yangu Swahiba Kada, kijana mwenzangu AY.
Huyu ndo atakwenda kututambulishia wimbo wetu wa kwanza, lakini baada ya wimbo kuisha pia nitataka AY atoe neno kwenye huo wimbo, kwenye track yetu ya kwanza. Umefanya utaratibu?